Hatua za kujenga madhabahu yako binafsi ya maombi. Hatua za kujenga madhabahu yako binafsi ya maombi. Hatua za kujenga madhabahu yako binafsi ya maombi. Mungu alibariki neno lake. Mwili wa Kristo uko kwenye giza nene pale inapokuja suala la mwili wa Kristo. Manake ni ujumbe sio kwa ajili yako tu, ni mwili wa Kristo. Manake waliokoka, manake waliozaliwa mara ya pili, manake wale ambao Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mwili wa Kristo kwa ujumla uko kwenye giza nene inapokuja suala la maombi. La kwanza. Mbili, vita vya kiroho. Tatu, mwingiliano kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kimwili. Haya mambo matatu, Wakristo wengi wanapigwa chenga kwenye hilo eneo. Cha kwanza, ishu ya maombi. Cha pili ni ishu inayohusu vita vya kiroho, na tatu, mwingiliano uliopo baina ya ulimwengu usioonekana na ulimwengu unaoonekana. Hicho kitu kimekuwa ni fumbo na kimekuwa ni kitendawili kikubwa kwa watu wengi, hata waliookoka miaka hii kitu inawapatia shida sana. Hawajui ishu ya uzito na undani juu ya maombi, hawajui ishu ya vita vya kiroho ni nini na namna ya kupambana na silaha zipi za kutumia. Tatu, hawajui ya kwamba huu ulimwengu unaoonekana na matukio yake yanayoonekana yanazalishwa na ulimwengu usioonekana. Hawajui. Wamezoea kuona ulimwengu wa mwili tu wa kawaida, ambao hawajui ya kwamba ulimwengu wa kiroho ndio ulimwengu mama unaozalisha vita, unaozalisha mapambano, unaozalisha kukataliwa, unaozalisha magonjwa. Kuna ulimwengu usioonekana, kwa sababu kuna ulimwengu mbili, ulimwengu wa kiroho, maana yake ule ambao macho ya kawaida hayaoni, lakini pia kuna ulimwengu unaoonekana, huu tunaoona. Kwa hiyo inapofika swala la ulimwengu usioonekana na namna unavyofanya kazi na ulimwengu unaoonekana, wapendwa wengi hawajui, wanaangalia vitu kwa macho ya kuonekana, alafu wanashindwa kuangalia sababu ya haya mambo yanaonekana ya kwamba yako kwenye ulimwengu usioonekana. Kwa hiyo akitaka kubadilisha mambo yanayoonekana, anatakiwa aingie kule kusikoonekana ili abadilishe mambo yanayoonekana yapate kubadilika. Kwa hiyo katika ulimwengu wa kiroho ndio kunakoamrishwa vitu vitokee: mapambano, mashindano, magonjwa, kushindwa, kufadhaika, mauti na kila aina ya adha. Vyote hivyo vinapikwa na ulimwengu usioonekana, ambao pia wana vikao na pia wana mijadala na pia wana viti vya maamuzi ambavyo wapendwa wengi hawavijui. Na mimi nakutaka upate kujua ya kwamba ukijua ishu ya maombi, ukajua ishu ya ulimwengu wa roho, macho yako yakawa pale kwenye ulimwengu wa roho, na ukajua ishu ya kujua ulimwengu wa roho unavyofuatana na ulimwengu wa kimwili, maisha yako yatabadilika. Unataka kubadilika katika ulimwengu wa mwili, lazima ubadilishe kwanza ulimwengu wa roho. Unataka ubadilike katika ulimwengu unaoonekana, badilisha kwanza ulimwengu usioonekana, ambapo Paulo kwenye Waefeso alizungumza juu ya ulimwengu wa roho mara tano. Mara ya kwanza alisema hekima yetu inatakiwa ionekane kwenye ulimwengu wa roho. Mara ya pili alisema habari za vita vyetu si katika ulimwengu wa mwili, ni Itachange hali halisi ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeanza nikakwambia hatua za kujenga madhabahu yako binafsi ya maombi. Inapofika ishu ya maombi, wapendwa wengi hawana upana. Wanafikia ishu ya maombi ni ya kuzungumza tu ama ya kujisikia. Maombi ni madhabahu ambayo lazima ujue namna ya kuijenga na kuisimamisha kama unataka kuona mabadiliko ya maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wewe mwenyewe jiulize, kwa nini wanafunzi wanakwenda kumwambia Yesu, tufundishe sisi kusali, tufundishe sisi kuomba? Mbona Yohana alifundisha wanafunzi wake? Maana yake ni kwamba wanafunzi wanajaribu kutengeneza picha mbili, wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yohana walifundishwa maombi kama topic, kwamba kwa sababu kwenye darasa la Yohana maana yake kuna syllabus ya kuomba. Lakini wanafunzi wa Yesu, Yesu hakufanya hivyo. Alikuwa anasubiri wale ambao pale wanapotaka kujifunza ndio wamwendee. Hawataki kujifunza, Yesu ananyamaza wala hasemi kitu. Ndio maana katika ulimwengu tulionao wa maisha ya wokovu, kama hauna nia ya kujua kitu, Yesu ananyamaza. Kama hauna nia ya kutoka kwenye umaskini huo ili umfuate Yesu, Yesu ananyamaza. Kama hauna nia ya kutoka kwenye mazingira ulionayo, Yesu ananyamaza. Yesu hafanyi kitu, wewe ndio unapaswa uanze. Unaweza ukawa unateketea hapo, anakuangalia. Unaweza kusema kwa namna gani? Angalia hata Bartimayo. Amefuata Bartimayo, Bartimayo analia, Yesu mwana wa Daudi turehemu, alafu anamuuliza unataka nini? Isingekuwa ni swali ambalo nategemea Yesu angemuuliza, kwa sababu anamuona huyu tayari ni kipofu. Kwa nini? Yesu anataka ujieleze ndipo akusaidie. Yesu anataka ujieleze ndipo akusaidie. Jieleze juu ya shida yako apate kukusaidia. Jieleze juu ya tatizo lako apate kukusaidia. Ukinyamaza ananyamaza na yeye. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Sasa usingetegemea wanafunzi wanamwambia Yesu, tufundishe sisi kusali. Lakini kuna mambo mengi ambayo Yesu, mimi kibinafsi kabisa, ingekuwa ni mimi ndio natembea na Yesu ninaye hivi, nisingeweza kumwambia hiyo sentence. Nikamwambia Bwana Yesu, hebu nipe hiyo siri, maana wewe Bwana ni mtu wa siri. Hivi unawezaje kutumia mikate mitatu minne na samaki wachache kulisha maelfu? Ningemuuliza swali hilo, hebu nifundishe. Hivi ulifanya fanyaje pale kwa Lazaro? Kaambia inuka, ulifanya fanyaje? Hivi uliwezaje kusema? Mbona mambo yako yalikuwa yanaenda kirahisi tu? Utagundua Yesu alikuwa aombi, alikuwa anaomba akiwa privacy, akiwa ametulia peke yake, lakini akiwa kwenye kusanyiko alikuwa anatamka, uwe mzima, kajionyeshe kwa kuhani, mauti imeondoka, imani yako imekuponya. Unaona, anatoa matamko tu, alikuwa aombi. Hiyo siri yake Yesu ni ipi? Yesu nifundishe. Ingekuwa ni mimi kwa kweli, ningemwambia hivi, mzee, unatembeaje juu ya maji? Hebu nifundishe namna ya kutembea juu ya maji. Kwa kweli ningemsumbua kwa maswali mengi sana, lakini wanafunzi wake hawakutaka hayo yote aliyoyafanya, kuwalisha maskini, kuwalisha watu, kuponya, kufufua, hawakufanya hayo. Walichomwambia, tufundishe sisi kusali. Kwa nini? Ndani ya kusali unapata package ya kutembea juu ya maji. Ndani ya kusali unapata package ya watu kulishwa. Ndani ya kusali unapata package ya kutembea kwenye uponyaji. Ndani ya kusali unapata package ya mawasiliano na Mungu. Kwa hiyo maombi yamebeba muhimili wa matendo yote ya Yesu alipokuwa hapa duniani. Hauna maombi, hakuna matokeo. Hakuna maombi, hakuna mabadiliko. Hakuna maombi, hakuna Wa chochote, maisha yako yatabaki ya kawaida kabisa kama ya wabongo wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kama unalala leo mpaka kesho, si unajua leo mpaka kesho. Wewe kama ni gari ya kimulimuli, basi ni ile ambayo niko yaani ya hospitali, yani wana hatari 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 kabali, ndio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unawezaje kuiamuru siku? Unawezaje kutembea kwa ushindi katika mapambano ya siku, katika mashindano ya siku, katika vikwazo vya siku? Sio muombaji. Unawezaje kuvuka changamoto za siku bila kukaa kwenye maombi kwa ajili ya kuitengeneza hiyo siku? Unawezaje? Bwana Yesu asifiwe. Unawezaje kuwa solution ya matatizo ya watu? Unawezaje kuwa msaada wa maisha ya watu bila maombi? Unawezaje? Unawezaje pata wateja bila maombi? Unawezaje tembea kwenye upenyo na kwenye ushindi na vichwa vya maadui zako bila kuomba? Ibilisi hababaiki na watu waliookoka, anababaika na watu wameokoka, lakini wanatembea kwenye maombi, kwa sababu wanatembea wakiwa wamebeba tabia asili, tabia za maisha ya Mungu ndani yao kwa siku nzima. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kama maombi yako tu ni yale ya kuomba, Baba bariki chakula hichi, hali yako sio nzuri sana, una hali mbaya. Mwambie mwenzako ni hatari. Mwambie mwenzako ni hatari. Ndio mtu anaanza naomba, anaanza Baba, wewe ni mwema na mwaminifu. Yesu nakukemea kwa jina. Kumbe namkemea Yesu. Hajui. Huwezi badilisha ulimwengu wako. Unajua Yesu alivyokuwa naomba, Israeli walikuwa wanaamka saa 9 ama saa 8 kwa ajili ya kufungua soko. Yesu ile saa 9 anaamka, rapa sakata, saa 10 riko takapakoseria, saa 11 masaa ya 3 ribo, saa 12 riko ya masika, saa 1 karaba shaka pakaria, saa 2 ndio anaamka anaenda kwenye huduma, amejaa, amesheheni. Alikuwa hata mapepo yakimuona yanakimbia, yanapiga kelele. Wewe hata ukimshika mtu mwenye jini hawezi hata kastuka. Kwanza ndiye anaweza akaweka bega hivi, lakini sio watu ambao wanatembea kwenye moto. Amen. Nimeona wazi kwa macho. Siwezi nikakaa na mtu mwenye jini tukae hivi, siwezi. Ataanza, utaona miayo inaanza. Najua tayari nimeanza kuumana. Mwambie mwenzako, beba utukufu wa Mungu kwa njia ya maombi na kubadilisha ulimwengu wako kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kii ya maombi ya wanafunzi wa Yesu ilikuwa kwenye eneo la maombi, ambapo ndiko kumebeba kila kitu unachokihitaji kwa ajili ya upenyo. Utabana maombi, yatakuja mashaka ya siku, yatakuta uko vizuri. Yatakuja mashambulizi ya siku, yatakuja uko vizuri. Vitakuja vikwazo vya siku, itakuta uko vizuri. Yatakuja mapambano na mashindano ya siku, yatakuta uko vizuri. Kwa hiyo utajikuta unatembea kwa ushindi ukiwa ndani ya ufalme bila mashaka, bila wasiwasi, wala hautababaika na chochote kile. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo tunapozungumzia hatua za kujenga madhabahu yako ya maombi, tunazungumzia eneo muhimu sana katika maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Labda nizungumze kwa namna hii sasa. Tunapozungumzia madhabahu, asilimia kubwa ya wapendwa wanaangalia hapo. Hii ni sehemu tu.
Wengi baba, madhabahu, madhabahu, wengi asilimia kubwa wanaiangaliaga hii iliyojengwa. Hii ina sehemu, ni sehemu, lakini nataka uiangalie madhabahu sio kama jengo au taasisi au ni jiwe limewekwa pale ama ni sehemu watu wanaofanya ibada. Iangalie madhabahu kama imebeba mfumo wa uidhinishaji wa vitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Angalia madhabahu kama mfumo uliobebwa wa kufanya vitu vitokee kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Ukipiga picha ya namna hiyo, ufahamu wako juu ya madhabahu utachange. Na ndio maana nimekwambia hatua za kujenga madhabahu yako binafsi ya maombi. Maana yake unataka kuidhinisha vitu kwa njia ya maombi kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili kupitia maombi, ambayo nimeipa jina la madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda nizungumze hivi, ulimwengu wa kiroho ili upate kudhihirisha tabia, sifa na utawala wake, unatumia madhabahu kama daraja, iwe ni upande wa Mungu au ni upande wa Shetani. Wanatumia madhabahu kama daraja la kudhihirisha vile vitu vipate kuonekana, iwe ni upande wa nuru au ni upande wa giza. Kwa hiyo kama ulimwengu wa roho upande wa nuru na giza vinatumia hivyo vitu, maana yake ni kwamba lazima tuweke macho yetu vizuri, tujue madhabahu ni nini na aina za madhabahu kwa lengo la kuboresha Mungu kujifunua ama Mungu kujidhihirisha katikati ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kila roho lazima ipate madhabahu ili kuendesha mambo yake hapa duniani. Kila roho, iwe ya Mungu au ya shetani, lazima ipate madhabahu ili kuendesha mambo yake hapa duniani. Maana yake kudhihirisha tabia, lakini kusimamisha utawala wake. Lazima itumie madhabahu, lazima. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kila roho lazima ipate madhabahu ili kuendesha mambo yake hapa duniani, kwa lugha ya kudhihirisha tabia na lugha ya kusimamisha utawala. Lazima madhabahu ipatikane, lazima madhabahu ipatikane. Kwa hiyo tunapozungumzia eneo la madhabahu, haijalishi limejengwa, haijalishi liko mahali sehemu fulani, haijalishi liko kwenye ukoo, haijalishi liko kwenye kijiji, haijalishi liko kwenye mtaa, haijalishi liko kwenye nchi. Ile madhabahu inapokuwa imepatikana, ndipo ulimwengu wa roho unaitumia ile kama platform ama kama jukwaa la kuachilia tabia na utawala kwenye maisha ya watu wanaoonekana kwa jinsi ya mwili. Haiwezi ikafanya kazi hewani. Hakuna mapepo ya uzinzi yanaweza yakaachiliwa sehemu bila kupata madhabahu. Hakuna mapepo ya ulevi yanaweza yakaachiliwa sehemu bila kupata madhabahu. Hakuna mapepo ya mauti yanaweza yakajiachilia sehemu bila kupata madhabahu. Hakuna mapepo ya umaskini yanaweza yakaachiliwa sehemu bila kupata madhabahu. Lazima madhabahu ipatikane, ndipo zile tabia upate kuziona kwenye eneo, kwenye mji, kwenye ukoo au kwenye taifa. Lazima madhabahu zipatikane.